Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Corona ambapo umeikumba nchi ya China na mataifa mengine duniani. Tarehe 23 Januari nilimwelekeza msemaji wa wizara kutoa taarifa ya awali. Kwa hiyo nimeona leo sasa nitoe taarifa rasmi kwa ajili ya kueleza mwenendo wa ugonjwa huu, jinsi ya wananchi kujikinga kupata ugonjwa huu, na endapo kutatokea mgonjwa, sisi kama serikali tumejipanga vipi kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huu. Kwa hiyo kwanza ninataka kupitia kwenu kuendelea kutoa tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi aina ya corona ambao umeikumba nchi ya China na nyingine kadhaa. Na ugonjwa huu umekuwa ukisambaa kwa kasi sana, ambapo kumekuwa na ongezeko la wagonjwa pamoja na vifo katika kipindi kifupi, kwa wastani wa zaidi ya wagonjwa 200 kwa siku. Tukifuatilia taarifa za China, na kuna takribani ongezeko la wagonjwa 200 kwa siku. Na kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, tangu mlipuko wa ugonjwa huu uanze katika mji wa Wuhan uliopo katika jimbo la Hubei nchini China mwezi Desemba 2019 hadi jana, takwimu ambazo tumezifuatilia hadi jana tarehe 28 Januari 2020, jumla ya wagonjwa 4593 wamethibitishwa kuugua ugonjwa huu duniani kote, ambapo kati yao wagonjwa 4537 na vifo 106 vimetokea nchini China. Kwa hiyo China pekee ina wagonjwa 4537 hadi jana na vifo 106. Na kama mnavyofuatilia katika vyombo vya habari, ugonjwa huu umesambaa katika mataifa mengine 14 duniani zikiwemo Japani, Jamhuri ya Korea, Vietnam, Singapore, Australia, Malaysia, Cambodia, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Marekani, Kanada, Ufaransa na Ujerumani. Na vile vile kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, kuna washukiwa suspected cases walioripotiwa katika bara la Afrika ambao wanaendelea kufuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi. Washukiwa hawa kwa mujibu wa WHO Afrika wapo katika nchi za Ivory Coast, Ethiopia, Mauritius, Kenya na Zimbabwe. Na narudia tena kusema hawa ni washukiwa, hawajathibitishwa kuwa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa rasmi baada ya uthibitisho kufanyika. Na habari ambazo tumezipata kutoka WHO Africa, washukiwa hawa pia ni wa China, kwa hiyo wametoka pia katika nchi ya China. Ndugu wanahabari, ugonjwa huu unasababishwa na kirusi jamii ya corona na ni kirusi kipya, ndio maana kinaitwa New Coronavirus 2019, ambacho ni tofauti na virusi vingine vya jamii hiyo ambavyo viliwahi kusababisha milipuko ya ugonjwa unaojulikana kama SARS coronavirus mwaka 2003. Mtakumbuka kulikuwa pia na mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali ambapo ulitokea katika baadhi ya nchi mbalimbali, na MERS mwaka 2013. Kwa hiyo hii ni kirusi kipya ukilinganisha na virusi viwili vya corona ambavyo viliwahi kutokea duniani na kuleta madhara kwa watu. Na ugonjwa huu unaambukizwa vipi? Ugonjwa huu wa corona virus 2019 huambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kuingiwa na majimaji yenye virusi kutoka mtu mmoja kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya au kwa kugusa majimaji au makamasi kutoka kwa mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, na dalili huanza kuonekana kati ya siku 1 hadi 14 tangu kupata maambukizo. Kwa hiyo kuanzia siku 1 mpaka siku 14 Unaweza ukaona dalili za kupata maambukizo, lakini wataalamu wataeleza zaidi. Unaweza pia ukawa na maambukizo ya virusi hivi bila kuonyesha dalili. Na dalili kubwa za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, kubana mbavu, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, mapafu kuathirika, kupumua kwa shida na hata kifo. Ugonjwa huu bahati mbaya hauna chanjo wala tiba ya moja kwa moja. Hivyo kama yalivyo magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi, matibabu hufanyika kwa kuzingatia dalili zilizopo na ufuatiliaji wa karibu. Kama una homa kali, utapewa dawa ya kutuliza, ya kushusha joto, ya kutuliza maumivu au kuongezewa maji. Kwa hiyo hakuna dawa au chanjo ya moja kwa moja kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu. Lakini tumefuatilia pia kupitia Shirika la Afya Duniani, utafiti unaendelea katika kutafuta tiba au chanjo ya ugonjwa huu. Ndugu wanahabari, jambo kubwa na muhimu la kusisitiza mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa, Tanzania tunao mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa, inaitwa Integrated Disease Surveillance System. Hatuna mgonjwa yoyote au mshukiwa wa ugonjwa huu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa zetu hadi jana. Hapo tutathibitisha. Lakini pia tumetoa maelekezo kwa hospitali. Endapo wana mgonjwa ameenda suspected, wanamshuki, wamuweke, wamtenge, wamuweke kwenye isolation unit, wasimchanganye na wagonjwa wengine. Watu wetu wa maabara ya taifa wataenda kuchukua sampuli na kwenda kupima. Akishathibitishwa ndipo tutampeleka katika kituo. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa hospitali, maana wataanza sasa kusukumia wagonjwa wakati tayari pia na wenyewe wana wajibu wa kutoa huduma. Hii ni public health agenda. Ni jambo la afya ya jamii. Kwa hiyo usiseme mimi private, no. Tunakutaka umepata mshukiwa, unamweka kwenye isolation area unit. Alafu tutapima, tutakapothibitisha ndiyo tutamhamisha katika vituo vya matibabu.
Sema, lakini pia tuna Watanzania madaktari wanaosoma China.
Yeah, thank you. Yes.
Wameunda umoja ambao unasaidia Watanzania wote ambao hata kama sio wa afya, lakini madam anaishi China au anasoma kule, wameunda umoja, wanachukua mawasiliano, wanawasiliana kila siku.
Yes.
Kwa hiyo wanawapa picha. Kwa mfano pale huwa ni site peke yake kuna Watanzania kama 200, lakini kuna wanafunzi wengi sana pale. Wengine ni madaktari bingwa wanachukua fani za ubingwa pale.
Yes.
Kwa hiyo ndio wanalidi ile timu ya China yote. Kwa hiyo wanatuletea hata zile tafiti, mwenendo wa matibabu, mwenendo wa ufuatiliaji, tuko karibu na wizara. Kwa hiyo tunaposema utayari tunafanya kwa ujumla kwa kuzingatia msaada huo pia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.